Kunifungia humo ndani na anashai kuniletea mwanamke humo ndani akafanya mapenzi naye, mimi nipo humo ndani zaidi ya mara tatu, akafanya mapenzi humo ndani na mwanamke. Na vyombo vyangu kanipasulia, vingine nimekuja navyo, akaniambia kama hivi na ananitukana matusi.
Wewe ni mke wake wa ndoa?
Ndio nilikuwa naye ndio.
Hamjafunga ndoa? Mna mtoto naye?
Asijai kuzaa naye. Ila kila nikisema nataka kuondoka nyumbani hataki. Hata leo nilikuwa nataka kuondoka ndio hivyo kanizuia.
Kwenu ni wapi?
Mimi kwetu ni Kondoa.
Kondoa.
Lakini tumetoka naye da.
Mlikuwa mnakaa naye da? Ndio akahamia huko.
Ndio yeye kahamia kakaa yeye mwaka huku, ndio na mimi mwaka wa pili mwaka jana ndio nikaja huku.
Una muda gani na yeye?
Miaka mitatu.
Sasa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Anamekufungia kwa ameanza utaratibu wa kufungia kwa muda gani?
Yaani tuseme tangia mwezi wa kwanza. Ndio hivyo ananifungia siku tatu. Siku nyingine anakuja ananifungia wiki nzima, siendi kazini. Siku nyingine siku mbili, au siku nyingine anaondoka na ufunguo tu basi. Nikija humo ndani nakaa nje wewe mpaka saa 3 au siku nyingine mpaka saa 4 za usiku. Mdake anaporudi ananifungulia mlango ndo anaingia ndani.
Yaani madai yake ni yapi hasa kwako mpaka anafanya hivi?
Hajaniambia kwa chochote wala kwa lolote. Ila mimi namwambia tu nigie nauli ambapo kwamba mimi niende nyumbani. Akaniambia labda nilikupa hiyo nauli ndio ondoke nyumbani kwenu. Ndio majibu ambayo kwamba ananipa mimi.
Naona unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya mama ntilie. Sababu nafanya hapo karibu na niakini napokea kwa mwezi. Ndio kama vijana wenyewe nimepokea langu usiku tena ndio hivyo akanichukulia hela zangu 50,000 katia mfukoni. Leta hela, hataki kunipa hela. Ndio kila nikamwambia nigia hela zangu anitukana matusi. Kitu ambacho kwamba kimeniathiri mimi, kwani ananifungia ndani na mimi kazi nafanya mwenyewe, natafuta pesa ya kwangu mwenyewe na sijai kumwambia hata naomba hela. Shanielewa? Hajawahi kunipa hata hela humu ndani. Mimi nikitoka zangu kazini nakula kwa saa 2 narudi nakuja kulala. Afu kwanza ananiambia nataka chakula na kati hela hajaweka mezani. Nitampikaje chakula na kama hela hajaacha mezani? Nani aliyokubali tabia hiyo aliyokubali? Na kitu kinanihasiri mimi, naenda kazini analeta tena mwanamke mwingine humu ndani, anafanya naye mapenzi humu. Mke wa pili tena mwingine, Mariam
Mume wako anaitwa nani?
Ignas. Ndivyo anafanya humu ndani, analeta mwanamke mwingine anafanya mapenzi humu ndani. Ukimuuliza anaambia kwa hiyo unamuaje? Na nguo zangu za ndani, kwa sababu nilijua kama anaingiza mwanamke ndani. Nguo zangu za ndani anazichukua anazificha na begi langu anaficha. Kwa nini anaficha?
Hebu tupe nani yako tena.
Nikamuuliza kakaa kimya. Be, shanielewa.
Nipe nani yako.
Nishaikwenda. Akaenda akaniambia haya, lakini ndo kama mimi naendelea akasema nikipata nauli yangu ibidi nifanye nini. Mwezi wa kwanza nilivyopokea matatizo yakatokana, babangu anaumwa, kavimba uso na miguu. Nikashindwa ile hela kufanya nini? Kwa ndio kibidi nimtumie babangu ila afanye nini, afanye matibabu. Kwa hiyo kaambiwa aende Dodoma hospitali kubwa. Nikashindwa kwenda. Mwezi huu ndio nimejipanga, ndio nishapata hiyo hela yangu, nishapanga hiki chumba, nataka nikakae na maisha yangu mimi mwenyewe nijiendeleze jinsi alivyonikuta. Na mimi mwenyewe mpaka alivyokuwa ananioa nilikuwa na maisha yangu mimi mwenyewe, nilikuwa naishi kwangu na vitu vyangu. Hajanikuta labda nakaa kwa mtu wala nalala kwa mtu, hapana. Nilikuta na maisha yangu, nilikuwa nafanya kazi yangu hiyo hiyo ya mama lishe huko da basi.
Tunasema kuna miezi miwili tangu nimeitwa na huyu binti na nikawakalisha nikaongea nao, nikawa tumenania sasa, ni tangu tumeachana ni miezi miwili sasa. Na mimi nilielewa kwamba wamepatana. Sasa taarifa hiyo nilipata jana tena kwamba anaendelea kumfungia.
Nani amekupa taarifa hiyo?
Jana kufungiwa yeye alinipa taarifa ya mwenyewe. Sasa nikamwambia ukifungiwa tutumie taarifa. Sasa ndio sababu alifungiwa leo akamtumia mwenyekiti na mwenyekiti akanipigia simu. Kwa mwenyekiti wa chama wetu.
Yeye mwenyewe anasukuma mlango, anaomba msaada. Anasema jamani nisaidieni, nifungulieni mwenzenu nimefungiwa tangu jana. Ni kwa nini? Anasema hataki niondoke, maana huyo alikuwa anasema anaondoka. Amechoka. Sasa ndio hivyo akasema naombeni basi mniitie mjumbe, ndo tukamuita Sindano. Ndo hivyo.
Yaani labda huyu kaka ahojiwe kwa nini anamfanyia mwanamke hivyo, labda kwa sababu gani au yani kiukweli yani hajafanya kitendo kizuri.
Kama wiki 2 zilizopita hivi kaniambia, nilivyomwambia nikamwelekeza kwa balozi Kasimu. Hatimaye yake balozi Kasimu siku hiyo kuwepo, nikamwelekeza kwa mwenyekiti wa serikali.
Ondoka kaenda kwa mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa serikali kairudisha tena huko. Lakini baadaye kanijia tena kama mwenyekiti wa chama ambaye ni msimamizi wa serikali. Nilipokuja nikamwambia tulia kwanza. Itapofika siku hiyo ikitokea tena kafunga mlango, basi majirani zako najua wataniambia nimesha wa connect, nimeshakubaliana nao. Basi hatimaye kweli siku nimetoka zangu huko kazini, nimekaa hapa nimepumzika kidogo, mara kidogo majirani wamekuja bana.
Hivi UNYAMA.
Mbona mwenzetu anaonewa mumsikilizi? Nikamwambia tayari amefungiwa. Bahati mbaya au bahati nzuri, niseme bahati nzuri kwa sababu mume wake kapita hapa hapa mimi namuona. Basi nikasema sasa kama kwa sababu amefungiwa, na mimi mume wake alikuwa simjui, amepita akaniambia ndio huyu. Basi akawa amepita, basi nikaingia hapo ndani nikakuta kweli, nikadhibitisha amefungiwa. Nikampigia mtendaji, mtendaji ananiambia yuko mbali, nikampigia mwenyekiti wa serikali yuko mbali, kwa sababu najua taratibu, nikasema ngoja nifuate taratibu. Asema yake nikampigia askari tarafa ambaye ni nikamwambia tusaidie, ndio akatusaidia kwenye nani dawati la jamii la polisi. Na bahati nzuri ushirikiano ukawa mzuri, wakaja na ndio nyewe mpo hapa na waandishi, kama waandishi wa habari tayari mmefika na kuchukua hatua hii.
Nani? Hivi nani anaitwa nani huyu?
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.